Maana mnashangaa jamani, ni ngoma hapa
Ndani ya meli.
ndani ya meli. Hii ni 90 Plus, kipindi chako cha kabombo, kipindi chako cha spoti kila Jumatatu saa 4 hadi saa 6 za usiku. Mie ni Hassan mwana wa Ali
Tony Kwalanda.
Mambo skari la Keriano.
na tuna mwenzetu yuko Cairo, Banchief anaitwa Papa Freda Rocho.
Banchief. Hatu banchief.
Tunaangazia mengi, Kenya kupigwa jana na Tunisia, sokomoko ya Shabana na Gor Mahia na matokeo ya mechi za leo. Umeniambia AC Milan wamerudi wanaongoza na pia Palace na Forest.
Kawaida.
Habari njema kwa Chelsea, bao ni 1-1.
Yeah. Baa ni moja kwenye
Moja kwa moja.
Sasa simu zimenyoshwa, Semeni alhamdulillah.
Bila shaka. Alhamdulillah walakatu
Sasa kabla ya kuzipokea kwenye Call a Friend, tuende kwa Lucky Eriano angalau dakika 3 za ubashiri, maana hawa vijana wametutizama sisi ubashiri wetu.
Yeah. Ndio. Kweli.
Na nimeambiwa kwamba wengi sasa wanatumia marking scheme yangu. Hebu tumpate Lucky Eriano na machizi wenzake kwenye Bashiri Game.
Kawaida pia Spurs kichwa.
Man U yuko na Bilbao.
Man U yuko na Bilbao, wabingwa watarajiwa. Pia Manchester United kichwa.
Wewe ndio striker.
We Maguire yala anaitwa Maguadinho.
Hapa ni redio za.
Magwadinho. Asante. PSG Inter.
PSG Inter. Hapo PSG Inter itakuwa Barcelona Inter ama PSG Inter?
Barcelona Inter.
Barcelona Inter. Kijana Lamine Yamal. Finali.
Arsenal PSG.
Arsenal PSG. Ndugu yangu. Pia Arsenal.
TV
Arsenal. Alafu Arsenal yuko na Liverpool EPL.
Arsenal yuko na Liverpool.
Hali ilivyo
Weekend. Pia Liverpool. Unaona Arsenal hawezi maliza top 4.
Asante. Man Foste.
So kama mimi Foste mwenyewe kwa faida ya mkezaji patia so katikati ya Inter na Barcelona. Hiyo ni Yamal.
Yamal.
Usifikirie Yamal.
Inter Barcelona, unasema Barcelona.
Barcelona kichwa.
PSG Arsenal.
Hiyo ni Kvaratskhelia. Na ndio hiyo tumepanga mitego kwa kona pale na pale.
Man U Bilbao.
Hiyo ni Bilbao.
Bilbao. Haya, AC Milan Bologna.
Over 2.5.
Over 2.5. Arsenal yuko na Liverpool EPL.
GG.
GG. Haya, asante. Nisikie Man Coach.
Mwarsenali mwenyewe.
Unasemaje mechi yako na PSG?
Mechi yangu na PSG obvious nitaenda kujikakamua huko. Arsenal hiyo inaenda kumalizia. Hata kama wako na huyo baiskeli ama nani ama mende ama nani. Mambo ya Atwoli wachana naye. Hiyo tunaenda kumalizana naye.
Haya, Inter Barcelona.
Inter Barcelona, Inter.
Inter.
Naam.
Haya, Lazio yuko na Juventus.
Lazio Juventus, wekea Juventus.
Haya, vijana wa timu ya Arsenal Liverpool.
Arsenal Liverpool weekend. Sasa Arsenal Liverpool ashachukua kikombe, hiyo GG.
GG.
Naam.
Haya, nipate maoni ya msemaji wa Chelsea mwenyewe. Mechi AC Milan iko na Bologna.
Hapo weka AC Milan kichwa.
Bordeaux Spurs.
Bordeaux Spurs, weka Spurs.
Inter Barcelona.
Hapo ni over 2.5.
PSG Arsenal.
Hapo ni Arsenal kichwa. Arsenal kichwa.
Liverpool Arsenal.
Liverpool kichwa.
Liverpool kichwa.
Kichwa.
Tena kwa mpigo. Nipate maoni ya mzee Atwoli nikimalizia.
Twende nalo, sema odd.
Arsenal Liverpool.
Mnajua.
EPL.
Arsenal Liverpool over 2.5.
Over 2.5. PSG Arsenal.
PSG Arsenal. Ai. Na shindani kirudia. PSG kichwa.
Kichwa. Inter Barcelona.
Inter Barcelona over 2.5.
Over 2.5. Man U Bilbao.
Man U Bilbao, Manchester kichwa.
Man U kichwa. Bordeaux Spurs.
Bordeaux Spurs tote kichwa.
Bologna AC Milan.
Bologna ama Bologna.
Bologna.
Bologna AC Milan. GG.
GG. Alafu vijana wa timu Juventus Lazio.
Juve Lazio. Draw.
Draw. Asante. Nimaliza na Roba.
Yeah, aka Bob.
Bob.
Yes.
Unasemaje PSG Arsenal?
Hiyo ni Arsenal 2-0.
2-0. Wewe ndio utafungia?
Hiyo game tutakimbiza.
Haya, Lazio Juventus.
Juventus.
Juventus. Angalia kamera. Bordeaux Spurs.
Spurs.
Spurs. AC Milan Bologna.
AC Milan.
AC Milan. Barcelona Inter.
Barca.
Liverpool Arsenal.
Draw 0-0.
0-0. Shanzu tumalizie.
Haya.
AC Milan Bologna.
AC Milan.
AC Milan.
AC Milan.
Man U Bilbao.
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 Bilbao. 1-0.
Bordeaux Spurs.
Spurs kichwa.
Spurs kichwa. Lazio Juventus.
Spurs kichwa.
Lazio Juventus draw.
PSG Arsenal.
Arsenal.
Utawafungia?
Hiyo game kuna tutafunga.
Asante.
Hairiano tutafunga.
Asante. Arsenal Liverpool.
Hiyo kidogo cheza Arsenal goal goal.
Goal goal.
Goal goal.
Nimaliza na Dante.
Yeah, Dante mwenyewe hapa. Mesema hapo Inter Barcelona. Pea GG.
GG.
Arsenal PSG. Hapo pea GG pia. Hizi game ni ngumu. Ukiangalia pale Manchester Bilbao, pea GG juu Manchester tushamalizana na hii game. Lazio versus Juventus. Juventus kichwa hapo. Juventus itashinda, niko na uhakika nayo. AC Milan Bologna, pia Bologna kichwa.
Bologna kichwa. Tena kwa mpigo mtazamaji, uamuzi ni wako. Imekuwa Radio Corner, ubashiri wa mechi ndani ya 90 plus. Fanya uamuzi ulio wa busara, manake uwekezaji sio kazi.
Uamuzi wa busara ndo kama upi laki?
Utakapoamua wewe mwenyewe.
Laki. Wewe ndo utawafungia.
Uamuzi wa busara ndio upi? Haya, tunazo dakika 19 kuendelea kutagusana na wasikilizaji na watazamaji wetu. Huyu ndiye tumepewa namba hapa.
Huyo Rahma huyo.
Sasa mmeniambia call a friend ni Isa. So namba tunayopiga ni
Call a friend ni Isa. Ni Isa.
Isa mgani?
Amesema tu angeweka full stop like
amesema Hasani call a friend ni Isa.
Isa. Yeye ndo amekutumia Isa. Isa ndo amekupata namba hiyo yenye inakuja.
Oh, sasa wewe pigia huyo namba ambayo iko pale.
Hiyo ndo naitumia.
Ipi ya 813?
Hiyo 4 hiyo 4742 hiyo.
Nimepiga hiyo ya 135 mwisho.
Hiyo iko sawa.
Wacha tutumai
kwamba anaitwa Rahma. Mpe mwanadada nafasi. Lakini hajapokea.
Lakini huyu anaweza kuwa amelala ama amefanya namna gani?
Aliambiwa ni saa 5.
ako kwenye Safari ya wingu la tisa.
Saa 5.
Haina shida.
Haya, una mwingine hapo umenipa.
Kuna huyo nimekupatia hapa, huyo anaitwa Joel huyo.
Na usisahau kuna you guess the player.
The guess the player. But yeah, kuna yule mchezaji ambaye tumeweza kumfunika.
Nitakuwa naangalia majibu ambayo tumerusha pale kwa mtandao. Iwapo umeangukia umepata jawabu sawa, tutakuwa nakueleza iwapo unakuwa unapata kakitu bwana.
Unapata kafurushi cha gift kihampa like this.
Wamenyosha hivi vitu.
Nateremka.
Na profesa alikuwa amevisha koja. Alai tena hii. Haina neno. Pokea.
Tuko kwenye Call a Friend.
Hello.
Ujambo bwana?
Sijambo.
Pole, nimekuamsha eh?
Yes.
Unaitwa Joel?
Yes.
Unasema nani ametupa namba ya Joel?
Emmanuel.
Emmanuel yupi? Emmanuel, unamjua Emmanuel? Amesema wewe unafahamu sana masuala ya kabumbu.
Yes.
Karibu sana kwenye 90 Plus, ni show yako ya kabumbu ndani ya Radio 47 na TV47.
Yes.
Tuna maswali matano. Utaulizwa na mwenzangu hapa Lucky Eriano.
Yes.
Ama Lucky hauko tayari?
Hapo tayari.
Kwa Landa.
Maswali hapo, maswali kosa.
Kwa Landa.
Niko tayari.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Chelsea.
Chelsea.
Wewe ni wa Chelsea eh?
Yeah, the Blues.
Na nje ya mipaka?
Nje ya mipaka.
Tuseme England.
Oh, Barcelona.
Oh, wewe ni shabiki wa Barcelona England. Huko ni Hispania bwana.
Chelsea England. Alafu Spain Barcelona.
Haya. Kwa Landa.
Yes.
Pambana na top 5 mwenzako.
Wacha nipambane. Uko tayari ndugu yangu Joel?
Yes.
Kwa Landa hapa nakuuliza maswali tano, mboga rahisi kabisa. Ya kwanza. Timu ya Barcelona jina lake la utani ama nickname ni gani? Usianguke.
Sema pass tuendelee.
Catalonians.
Ati nini?
Catalonians.
Buda. Haya, wacha tuendelee tu basi. Haya, jina la utani la Real Madrid ni gani?
The Los Blancos.
Haya, hiyo ni mzuri umepata. Haya, timu gani ambayo imeshinda ligi kuu ya Ujerumani?
Bayern Munich.
Nani ni kocha wa Bayern Munich?
Vincent Kompany.
Haya. Niambie jina la utani la timu inayojulikana kama Brentford.
Endelea kama huna habari, tunaendelea, tunasukuma mbele, tunafukuzana na muda.
Muda natukimbiza.
Hilo ni swali la ngapi?
La nne.
Hii ni swali la 4, neno la 5. Huko halo, kwa pale Joel. Haya, swali langu la mwisho.
Yes. Yes.
Nipatie jina la utani la Arsenal.
The Gunners.
The Gunners.
The Gunners.
Kwa hiyo amepata
Manne.
Umepata manne peke yake.
The boy is sharp.
Yeah.
Kidogo tulikuwa nako pande zote.
How old are you?
I'm 23 years.
Yeah, I know the boy. You can tell from the confidence and the voice.
Confidence. Yes.
Gen Z is sharp.
Maanake ile Brentford peke yake.
Yeah, Brentford imemtoa.
So kwa niaba ya Emmanuel tutawasiliana na Emmanuel na wewe tunasema endelea kuchambua kabumbu.
The Bees. Wewe unaelewa kabisa.
Haya.
Asante.
Safi, Lucky Riano tumtafute. Naona hapa jamaa anaambia call a friend Mose from Machakos.
Ndio.
Call my friend John Mutie, anajua mambo na ball.
Asante. Namba yake ndio ile pale amepenyeza.
Apewe namba. Haya.
Tutakuwa tafanya kutafuta bana, nikupatie matokeo ya viwanja vingine tukitafuta ule Jose kutoka maeneo
Viwanja vingine ama ya Mayoka.
dakika 90.
Imeisha.
AC Milan imeisha.
Pole.
AC Milan imeisha 2-1 kwa faida ya Genoa.
Yeah.
Palace dakika Palace. Kauleni mwachana na mimi. Tunaangalia Mayoka. Ukasema
Game moja imemtoa kwa hesabu, sio? Pole, pole, pole Lucky, pole.
Kauleni alichekesha kweli. Si kwamba tukuangalia viwanja vingine. Tulipenyeza kwa Mayoka. Hey, Mayoka wamesema we do not strikers.
Haya, huyu ndiye Mutie John, sio?
Sasa mnataka mtie John eh. Haya.
Anasikiliza Radio 47 na anatizama TV47. Bwana Mutie, ujambo?
Jambo, how are you?
I'm doing good bwana. Uko wapi sasa hivi?
Niko maeneo ya Limuru.
Haya, show inaitwa 90 Plus ndani ya Radio 47 na TV47.
Yeah.
Tumepewa nambari yako na Mose akiwa Machakos.
Okay, rafiki yangu huyo.
Kuna maswali matano unarushiwa. Alafu hongera, pete na zawadi zinamwendea Mose kama utagonga ndipo.
Okay.
Shabiki wa timu gani? Hapa nyumbani.
Kwa team ni Manchester United. Timu kubwa.
Tuanzie hapa nyumbani.
Team what? Ai. Wewe uko sawa?
Niko tayari.
Timu kubwa kwa misingi gani?
Timu kubwa ya Man U ni gani?
Have respect.
For Man U.
Timu inacheza Champions League via Europa.
Hilo si kubwa.
Okay, kwa hiyo yeye kuwa shabiki, ngoja, kuwa shabiki wa Man U ni dhambi. Na hiyo ndio timu yake, mbona mnamhanda?
No.
Tukae kwa mada manake muda unasukuma.
You are a very bad boy.
No.
Bea maswali.
Mrushie maswali.
Ngoja, hapa nchini Kenya umesema shabiki wa timu gani?
Kenya Tusker.
Tusker.
Yeah.
Mvinyo.
Haya, maswali yanakuja haraka upesi. Kwa sasa hivi timu gani inaongoza ligi na iko na alama ngapi kwa ligi kuu hapa nchini Kenya?
Timu ni Gor.
Gor Mahia ndio wana alama ngapi?
Alama after kupiga Shabana walienda alama 2 juu ya Tusker. Iwapo alama 2 juu ya Tusker.
Haya.
Sikumbuki ni ngapi. Sasa
Ukumbuki ni ngapi? Sawa, tupatie kocha wa timu ya taifa ya Harambee Stars.
anaitwa huyu jamaa wa South Africa. Juzi tu akiwa Manchester Ten Ben McCarthy.
Wewe sema jina bwana.
Ben McCarthy.
Yeah.
Haya, swali la tatu. Mabingwa wa ligi kuu kule Uingereza msimu huu ni Liverpool, sio?
Yeah.
Mechi yao ya mwisho kabla ya kupigwa na Chelsea wacheza timu gani?
Before wapigwe na walicheza na Spurs.
Spurs.
Yeah.
Sitaki kwenda swali la nne.
Yeah.
Jina la utani la timu ambayo imeshuka daraja, nazungumzia Leicester City yake Jamie Vardy. Wanaitwaje?
No.
Eh?
King Power sikumbuki.
Mose is listening to you.
Hiyo ni pass, sio?
Pass, eh?
Yeah, pass.
Haya, swala la mwisho. Ni timu gani katika ligi kuu hapa nchini Kenya inaburura mkia kwenye ligi ya hapa nchini Kenya?
City Stars.
Asante.
Okay.
Kabisa yani.
Mutie, good job.
Laki amepata mangapi?
Ati manne, matatu.
Matatu.
Matatu. Mpe majibu.
Majibu, timu ambayo inaongoza ligi ni Police akiwa na alama 55.
Gor Mahia ni ya pili.
Ha?
Yani Gor Mahia ni ya pili, alitaja Gor Mahia.
Gor Mahia ni ya pili baada ya kumkwangura vijana wa timu ya Shabana.
Shabana.
Yeah.
Okay.
Alafu swali lingine ambao amepoteza ni la Leicester.
Leicester, The Foxes.
The Foxes.
Okay.
Wewe bwana, wewe una mambo mengi ya kufikiria, saa ngapi utafikiria mafox tena sijui mambea huko. Wewe congratulations baba.
Well done.
Okay, thank you.
Asante.
Mwenzake alipiga 4, huyu ni
Manne.
Alipiga 4.
3. Sasa huyu anaambia asante call a friend, mimi ni David, nipo na jamaa wangu wa nguvu anaitwa Sharrif.
Sharrif.
Nataka muulize maswali. Sharrif, mimi napambana nawe Sharrif.
Unasema jumla jumla.
Haya. Mnakumbuka kwamba kulikuwa na kombe la UEFA Champions League lilikuwa hapa, kombe la klabu bingwa lilitembea hapa over the weekend.
Na rais akasema timu yake ni The
Ikioverturn.
Na rais alisema hapo ndo aliwaingiza watu wa Arsenal shida.
Gunners, William Ruto. What do you mean?
Wewe ulize Agwambo alikishabikia Arsenal kunafanyika nini? Akikuja stadium Gor Mahia sinaangukanga mechi.
Kwa lana tu.
That was then.
It's the same bana.
Unasema akijipenyeza tu, mradi amejipenyeza. Asante.
Kwisha.
That was then. Haya, hii ni Radio 47 na TV47. Bwana Sharrif, hujambo?
Si jambo.
Karibu sana bwana. Uko wapi sasa hivi?
Niko Kakamega.
Namba yako tumepewa. Jamaa anasema call a friend, mimi ni David, nipo na jamaa anaitwa Sharrif. Ni mkali sana. Tunakuuliza maswali, ukigonga ndipo Devi anapata zawadi bwana.
Ni sawa.
Kakamega sehemu gani?
Mumia.
Mumias.
Mumias.
Mumias East ama West?
Mbona mnyonge mnyonge hivi? Hujatafuna miwa Mumias?
Nimetafuna.
Mumias East ama West?
East.
Kwa PK Salasya.
Ndio hiyo sasa.
Haya, hapa nyumbani shabiki wa timu gani?
Gor Mahia.
Gor Mahia.
Yeah.
Salasya atakuchapa makofi. Na EPL?
Chelsea.
Ala kabisa.
La Liga?
La Liga. Acha tuseme tu
Kama huna huna.
Una. Unajua sema Real tu.
Wewe sema.
Haya,
Mayoka.
Acha tuseme Real basi.
Sema Rayo Vallecano.
Haya, Italia Serie A?
Italia Serie A, Inter Milan.
Haya, swali langu la kwanza Hasani hapa, swali la kwanza. Ligi ya Ujerumani inaitwa Bundesliga. Nani ndiye bingwa amechukua taji weekend iliyopita?
Bayern Munich.
Bayern Munich. Kwa mara ya kwanza Harry Kane angalau mpata trophy.
Amepata trophy.
Haya, swali lako la pili mjomba. Umesema wewe ni shabiki wa Gor Mahia.
Yeah.
Gor Mahia ilipata ushindi dhidi ya Shabana kule Gusii bao 1-0. Mfungaji alikuwa nani?
Hey.
Ai, nani huyu? Ai.
Wewe unaona, wewe toka Gor nenda Ingwe huko Mumias.
Kuja Ingwe tafadhali.
Alifunga bao Alfayo Komba akaniambia ati alienda kushangilia mbele ya mashabiki wa Shabana nao wakamjibu. Haya, Owino yule alikuwa. Haya, Sylvester. Swali la tatu. Nieleze siku ya kesho Inter Milan inacheza dhidi ya Barcelona, klabu bingwa bara Ulaya. Mechi itacheza wapi? Nyumbani kwa Inter Milan. Uwanja unaitwaje?
Uwanja unaitwa
Huwa wanatumia pia AC Milan, unaujua sana bwana.
Nimesahau jina.
Unaijua bana.
Pass.
Na wewe bwana, kaa mbali na PK. At this rate umetafuna miwa kweli?
Kabisa.
Uwanja maarufu sana, sio?
Bana.
Haya, anyway, wajua David unamjua?
David mgani?
Jamaa ametuambia tu anaitwa David.
Rafiki yako yule.
Yako.
Nambari yake ya simu
David.
inaisha na 857.
Namjua.
Inaisha na 591 huyo hapa, sio?
591.
Picha yake WhatsApp ameweka Nicole Palmer huyu.
Cole Palmer huyo. Cole Palmer.
Saizi anakusikiza anashangaa huyu mjomba vipi?
Anachoma.
Haya, swali la nne. Tuko pamoja baba?
Yeah.
Mechi za kutafuta ubingwa wa bara la Afrika vijana wasiozidi miaka 20 zinaendelea nchi gani barani Afrika?
Egypt.
Egypt. Asante sana.
Asante.
Swali la tano na la mwisho.
Arsenal inacheza Jumatano dhidi ya PSG.
Aha.
Tueleze mkondo wa kwanza uliishaje na alifunga nani?
Arsenal ilipigwa 1-0, alafu Ousmane Dembele alipigia bao la ushindi PSG.
Dakika ya ngapi?
Ilikuwa dakika ya 3.
You are very bright baba.
Kwa hapo dakika 3 4.
Usiwahi kukaa mbali na miwa. Sawa, on behalf of Devi nafikiri mpata 3 eh?
Ni?
3 out of 5.
Yeah. Good job, good job, congratulations.
Wewe pia.
Aya, asante sana.
Asante sana.
Vijana wamejitahidi.
Leo wamechangamka.
Kweli.
Wamejitahidi. Tunazo dakika 4 kabla tujaondoka. Tuwape jawabu la guess the player.
Yes, tuwapatie.
Eh?
Si ni yule kijana wa Barcelona yule miaka 17.
Uliangalia tu nyele.
Nyele tu.
Nyele zile.
Na hii ililetwa na kijana wetu hapa upande wa digital.
Anaitwa Covenant Lumbasi.
Anaitwa Covenant Lumbasi.
Lumbas. Kijana anapiga shughuli ya michezo kwa kwenye mitandao.
Na imechangamsha wengi eh. Thank you very much, thank you very good Lumbasi.
Yes.
Alafu shabiki umesema amekuwa anatoka Mumias East.
Mumias East anatoka najua
Tunaweza tukapokea simu mbili tatu za kufunga kipindi.
Tupokee simu.
Mbona hawa wengine hukuuliza wanatoka?
Unajua nimekumbuka kisa wakati Salasi alikuwa anazunguka azima yake ile. Alafu jamaa mwingine akamwambia ati mheshimiwa, swala la unaoa lini nini? Akasema we are on serious business.
Radio 47 na TV47 alo.
Radio 47 Afanarani, nimerudi hapa.
Wasemaje baba? Chap chap ndio wapishe wengine.
So mimi kwenye Pashiri game kesho Barcelona na Inter.
Naam, Champions League.
Barcelona kichwa, PSG Arsenal, Arsenal kichwa.
Arsenal kichwa itafuzu.
Oh, sio Arsenal.
Wewe.
Pia PSG. Alafu kwa Manchester na Atletico nini, Atletico itashinda lakini haitafuzu. Alafu ni saa weekend Liverpool Arsenal, Liverpool kichwa. Then Arsenal yani Chelsea and then Newcastle weekend.
Aya, asante sana.
Shukran.
Aya, Harani huyo Radio 47 na TV47. Nani mwenzetu?
Yes, naam, naitwa Baba Geoffrey.
Baba Geoffrey uko wapi?
Mimi niko Bungoma, natoka.
Na Mama Geoffrey yupo?
Mama Geoffrey hayuko,
Hayuko BG.
Aya, karibu basi.
analala, akikanda analala.
Asante.
Usimwamshe, achana naye. Wewe endelea, endelea.
Ndio nimeingia sasa, nimetoka kwa parapara, ndio nimeingia kwa nyumba.
Haya.
Oh, sawa.
Tuambie.
Okay, sasa but mimi ni shabiki mgeni bwana.
Aya, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu eh?
Asante.
Okay, sasa mimi ni mtu wa Man U, timu kubwa.
Hayo ni kubwa sana, hakuna anaibisha hilo.
Okay, sawa sawa.
Nabisha hiyo kitu maneno ndogo.
Ngoja. Jamaa ametoka kwa barabara tu sasa hivi.
Ametoka
Kwa barabara.
barabara. Ametoka kutafuta pesa.
Angalia 90 plus watching live from Ngong, Justin Masasi.
Masasi.
Shabana fans displayed, umesikia?
Okay.
Mocking and insulting dash mbele ya, that was the root cause.
Huyu jamaa
Okay, sikuwa nimeiona hii. Walikuwa na hiyo portrait.
kunaweza kuwa nayo, inaweza kuwa ilionyesha lazima
Kuna uwezekano ikawa.
Sio?
iwezekane ikawakera wale.
Yaani kuna kitu ambacho kilitrigger.
Ikatan political.
Iliwakera kabisa.
Haya.
Ilikuwa political.
Radio 47 na TV47, nani mwenzetu? Halo.
Mshabiki wa United ameingiza baridi.
Hello.
Karibu sana bwana. Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Ni Weekend Chelsea kutoka hapa Kisii Skyline.
Shabiki wa timu gani ukiwa Kisii Skyline?
Chelsea timu bigi bwana.
Haya, tueleze
Ama uliza tuende kwa Landa hapa wa show.
Nawaambia ukweli bana, nilikwambia.
Timu kubwa ilikuwa inacheza conference.
sasa. Haya, ubashiri wako kabla mjacheza na Jugaden.
Mikutano.
Hiyo hakuna kitu tunaongelelea hapo bwana. Acha tungoje kesho Arsenal itoke hiyo PSG wapige ya
Ehe. Kwa
Haya.
tungoje Wednesday.
hiyo umesema ehe, naam.
Barcelona ipige hiyo Inter itoke.
Ehe.
Thursday Man U nayo watashinda, wangoje Tottenham kwenda huko mbele.
Anasema ngoja.
Alafu Chelsea hakuna kitu tunaongea.
Na ulikuwa stadium jana?
Huko bana singeenda kozi, nilijua huko lazima vita ingetokea.
Sijaiona mtu muoga kama wewe.
Hii mwoga bana, lazima nijitetee bana.
Haya, asante baba.
Safety first.
Tupokee simu ya mwisho tufunge, sio?
Tupe simu ya mwisho tufunge shughuli.
Ama director ametuongeza dakika ngapi?
We Mafindi unatupatia dakika ngapi tusonge basi?
Wajua tunaweza enda mpaka saa 7. Laki umeona ile?
Anasema tu.
Nini hiyo?
Haya, ametuongeza dakika ngapi?
Amesema tuende nyumbani.
Tuende nyumbani. Tufunge na hii.
Amesema tufunge na nyumbani.
Tunafunga na hii. Nani anatufungia show? Ujambo?
Yes,
Nani mwenzetu na uko wapi?
unaongea na Bena mwenyewe,
Bena uko wapi?
niko Nyandarua County,
Haya Bena, endelea.
Nyandarua.
Shabiki wa timu gani?
Chelsea.
Chelsea. Tufungie kipindi, ubashiri wako.
Ubashiri wangu naona kwamba hii game mnaongelea Arsenal na
PSG.
Yes.
PSG. Mi naona hapo PSG kichwa kawaida.
Ehe.
Yeah.
Na Inter Milan Barcelona?
Milan Barcelona GG.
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 Yeah.
Na Chelsea Djurgården itashinda mangapi?
Timu yetu kawaida 3-0 hapo.
Haya, asante sana, tuonane tena Jumatatu.
Safi kabisa.
Guys,
Naarifiwa ungependa tu hiyo guess a player, tuonyeshe ile guess alafu tuweke swali
tupate jawabu. Asante.
Haya.
Guess the player, manake na jawabu lake ndio huyo.
Mafindi Yes. Hiyo ndio ilikuwa
So unasema nyele ndo zilikuwa the hint,
nywele nilimtoa kwa hesabu.
sio? Na jawabu tunajua alikuwa ni
Lamine Yamal.
kuna jina lake alimuita.
Maguire sijui something something.
So
Tupate jibu basi.
jibu tulikuwa nalo, sio?
Jibu iko Lamine tuonyeshe ndio hilo.
Tunajua ni I mean,
Asante. Asante.
ni ile tu what Covenant Lumbasi did ni kumgeuza tu. Akatupa mgongo, umeelewa?
Alimpiga mira. Okay. Haya, sawa.
Lakini ni Lamine Yamal, kijana ambaye akiendelea anavyoendelea huyu atakuja chukua Ballon d'Or.
Hata sasa kwamba ikiendelea, mimi naona kwamba hii wapo atachukua Champions League, alafu achukue La Liga.
Mapema.
Amemaliza maana Super Cup amechukua, Copa del Rey ashachukua.
Manake Copa del Rey amechukua, atakuwa amechukua treble
Sioni kizingiti.
Huyo ni candidate.
kweli, Ballon d'Or itakuwa ni yake, sio?
Kweli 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 kabisa.
Kama alivyofanya Vinicius msimu jana
Ndio.
Msiwe
kutokea kule Uhispania. Guys, been real.
Yes.
Mwenzetu Fred Rocho pia mtatuia radhi, tulijaribu sana tukajitahidi kusema naye, lakini kuna mambo yapo nje ya uwezo wetu.
Yes.
Maanake alituahidi kwamba atakuwa kwa pyramid na kuwepo.
Na hapa alituenjoy.
Kuna pia labda sababu nje ya uwezo wake. Angeenda kwenye pyramid kama tungepiga Tunisia. Lakini kwa muonekano huu palikuwa pagumu. Tuna imani kwamba hata kama tutaaga mashindano angalau tuipige Nigeria siku ya Jumatano, sio?
Tupige Nigeria itakuwa ni vizuri kweli kwa timu yetu.
Na mashabiki bwana, tuwe na nidhamu, mpira tuje na wake zetu na watoto. Tunalani yale yaliyofanyika kule Gusi. Na klabu bingwa bara Ulaya tutarejea matangazo ya mpira Jumanne imeingia laki.
Ni kesho.
Yeah, baada
Inter Barcelona,
Ishafika.
bila shaka yote.
alafu PSG Arsenal mechi nzuri, Man U Bilbao, Chelsea na Djurgården, na pia ligi hapa nyumbani imefika mahali pazuri.
Yes.
Kuna debi pia laja linanukia, Ingwe na Kogalo
Derby inakuja kabisa. Kogalo pale Kasarani.
Jumapili.
pale Kasarani.
Yes.
Na leo tuwashukuru pia, tumekuwa na nani? Director alikuwa upande wa television,
Director ni Nick Mavindi director.
lake umwita
Ma property ma vitus.
Anasema
na majambos
Asa tumit Sanik.
tumuite Sanik. Mafindio wewe.
Mavi ndio.
Mafindio. Haya, tulikuwa na pia Patrick wawili, Mwaura.
Yes.
Na Luowo.
Mwaura.
Na Luowo. Kariuki.
Haya, alafu digital mbali na Covenant Lumbasi,
Digital kwenye digital nani? Sound nasikia ni Kevin.
Kevin alikuwa sound.
Alafu digital Brian.
Na leo amefanya kazi. He's earned his coin.
Yeah, amekula doa yake. Digital Brian yule rafiki yetu pia, kazi nzuri sana.
Brian sio? Tunasahau producer wetu.
Stanley Marnyargitsas.
Hana raha matokeo ya Shabana na Gor.
Ndio hali ya game.
Alafu graphics pale ukiona pale ni yule mrembo anaitwa Jen.
Stanley. Jen, jina moja tu hivyo.
Mtoto kidosho.
Jen. Mbona simjui mimi?
Sasa.
Jen Ngunjiri.
Unataka kuzungumza jambo? Show imemalizika laki.
Tuko sawa.
Awajua sisi tumemaliza show.
Isha.
TV wanaweza wakaenda, radio wanaweza wakaenda.
Sisi
Si tukaendelea.
Sisi tunaendelea tu.
tutaendelea.
Maana show imekuwa ni
90 plus.
90 plus.
Sasa tunaendelea na mambo yetu. Wale wameenda. See you next week.
Bye bye.
Haiba, habari na burudani tosha. Hapa ndipo.
Karibu kwenye 90 Plus.